Sikia. Haya matatizo sijui yataisha lini haya matatizo. Mwenyezi Mungu atakuja kumjalia kweli mume wangu atakuja kupona kweli. Mwenyezi Mungu mjalie mume wangu apone. Mume wangu pole. Usilie mume wangu, utapona mume wangu. Mwenyezi Mungu atakujalia, tutakuwa kama wenzio, utatembea. Ila mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Sema mke wangu.
Nikukalishe vizuri.
Niambie.
Mume wangu, kuna jambo nataka nikwambie.
Niambie.
Wifi. Usinitolee macho, sina kuita. Hayo machozi vipi? Kuna msiba hapa ndani? Sasa kaanza kuumwa leo yule. Wewe unadharau. Nimekuita mara ngapi? Wewe binti. Mungu ungeupasua hapa moyo wangu. Ungeondoka kwenye hii nyumba. Yule kakaangu mimi ndio niume tunakuja namlilia hapa, unanilia kuna msiba. Usinichulie. Mimi twende kule. Twende bwana. Unachotaka kunivunjia mlango kitu gani wewe? Eh? Nilichokuitia huku nje, naomba kwanza futa machozi yako. Futa machozi. Hivi wewe unavyolia pale mgonjwa unampa action gani pale? Eh? Na yeye anazidi kuumwa. Mgonjwa hatakiwi kufanyiwa hivyo. Unamtolea mgonjwa machozi. Kwani mimi roho niumi si kakaangu yule? Lakini najikaza, hebu jikaze wewe mwanamke. Kupona atapona yule. Lakini sasa unapotoa machozi, yule anazidi kunyong'onyea. Mimi natoka. Nikirudi nikute kila kitu tayari hapa. Nikodolea macho. Naona mambo yametiki. Ndio hivyo hivyo nilipokuwa nataka. Mimi ndio Shani, hakuna mwingine. Hebu kwanza niende kwa mashoga zangu.
Maana ukiniboronga shoga yangu.
Yaani Zinduna umetisha.
Wacha.
Ni ulivyopendeza.
Mimi unajua mimi mwenyewe mambo yake.
Yaani lile danga lako la Nairobi nikikuona.
Unataka nini wewe umbea tu? Kazi ya umbea tu.
Sio umbea gani? Yaani ndio nikupendezesha, angalia mwenzetu. Kila siku ushuru.
Ngangania hivyo visimvatochi ndio maana vinakosesha hela.
Jana nimetoka na mimi nimepata na bonga surprise. Unaona mambo yangu sasa.
Wewe.
Tena. Sio wewe peke yako Nairobi. Na
Najua tuko na mtandaoni bali
Na bebi wangu tunaangaliana tu alo.
Zinduna alikuwa amezidi kutusema.
Sasa niwaambie, na wewe bibi wewe ushunge sasa hivi mwisho na mwanzo na
Si aibu, shepu unao unaibania bania. Nikwambia shoga yangu nini?
Nyota ya naye huyo
ya mtu.
Shoga.
Njoo shoga yangu. Yaani shoga zangu.
Tuambie.
Mna kubwa kuliko. Yaani dili limetiki.
Wacha.
Kaka kashafariki.
Yule babu kiboko.
Ushoga kusaidiana jamani. Hivyo hivyo. Mtu akiwa na shida jamani tusaidianeni. Huu ndio ushoga endelevu.
Tena unakomaa na nakwambia. Kwa hiyo kashakufa shoga.
Yaani huko nimeacha wanapiga kelele nikasema sirudi, mimi usinitie stress.
Kama vile hana nguvu yoyote na hajui chochote pale alipo.
Nyamaza dada, mpango wa Mungu haina makosa dada. Dada, usijali dada. Najua dada.
Jitahidi kujivumilia hivyo hivyo, vumilia.
Usilie sana, unashinda kumzika mumeo. Dada, jamani dada.
Ndio hivyo. Inabidi uvumilie. Kumalizana hapo msiba. Sikilizeni shoga zangu. Ndani nimetoka sijalie wiki mbili, nimetamani kabisa watu wajue kabisa na mimi nimeguswa na ule msiba. Mpo shoga zangu? Msikia sijazoea kujitandatanda
Kwa msiba huu.
Huo msiba ndio tunamalizana, kwa maana tuje tuianze hiyo kazi yetu hapa, maana hapa kumetulia, hapa hamna hata umbea.
Bonge la jumba ndugu yangu. Niwaambieni kitu. Huyo Hashimu hawezi kunitawala mimi.
Eh.
Asitutawale hapa tukashindwa kufanya show zetu.
Ila aje show time tuambukiza.
Ndio manake. Wanaojenga nyumba yenyewe ametangulia mbele zake, afu Hashimu hajanidhibiti ndio anaanzaje?
Ah, rafiki yangu basi usijali.
Sasa sisi yaani muda wote tunajua tuko kazini.
Tupo kazini.
Ah, shoga zangu ndio
Hata tumuaji unyanjaa.
acha hivyo.
Hata tumuaji.
Basi ndio hivyo jamani.
Yaani rafiki yetu bora aondoke.
Unalala jumba kama hili vizuri hapa.
Hapa. Tutata wapi
Mdogo wangu, maisha haya mdogo wangu. Sikutegemea useme naweza kukuta kama haya.
Simama mke wangu.
Mume wangu. Simama mdogo wangu.
Stand up.
Usimwogope.
Usiniogope.
Usimwogope shemeji yako. Simama mdogo wangu.
Usihuzunike tena jamani.
Kwani nyinyi bado mko hapa?
Ila mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Sema mke wangu.
Nikukalishe vizuri.
Niambie.
Mume wangu, kuna jambo nataka nikwambie.
Niambie.
Kuna kitu kinaniumiza mume wangu.
Niambie.
Kuna mchezo dadako kakufanyia sijapendezewa.
Unasema?
Kuna mchezo dadako kakufanyia sijapendezewa.
Mchezo gani?
Na ukitaka kupona, kama unanipenda mimi mkeo na unapenda familia yako, ili tuendeleze familia, hata nitakachokueleza ili tuijenge familia yetu.
Sawa mke wangu.
Samehe kakaangu.
Ishia hapo hapo.
Kakaangu nisamehe.
Usinisogelee.
Kwani kakaangu.
Usinisogelee nimesema.
Kaka nisamehe.
Nikusamee nini?
Nisamehe kakaangu, ibilisi alinishika.
Hivi kwa nini binadamu tunakuwa na roho ya namna hii? Kila tunachokifanya tunamsingizia ibilisi, si ndivyo? Eh?
Samehe kakaangu.
Yaani wewe ni dada yangu, ingawa tujazaliwa tumbo moja.
Nisamehe kakaangu. Najua yote hayo.
Ni dada yangu wewe.
Kwa nini umefikia stage ya kutaka kuniua mimi jamani? Kweli unataka kuniua mimi jamani?
Hapana kaka, nisamehe. Nisamehe, shetani alinipitia kaka.
Shetani eh? Shetani huyu. Ah. Mungu wangu.
Ah, wifi. Hivi nisamehe wifi yangu. Nimekudhalilisha vya kutosha wifi. Nisamehe wifi yangu. Silolijua sana usiku wa giza. Wifi, naomba unisamehe wifi yangu. Nimekudhalilisha vya kutosha wifi yangu.
Mimi leo nimekuwa samani mpaka wanipigia magoti mimi.
Wifi, mimi binadamu.
Kunidhalilisha kote kule, mimi kunitupia magongo nje kila mpaka majirani wananishangaa mimi.
Wifi yangu, mimi binadamu jamani, nisamehe wifi.
Sikutegemea.
Mimi nishakusamehe. Ila kikubwa nimewaza na kuwazua. Ni vizuri hii nyumba tukauza tu.
Usifike huko kaka.
Nisikilize.
Usifike huko kakaangu.
Hii nyumba tutauza. Mimi binafsi na familia yangu. Sawa?
Bora mume wangu nyumba hii iuze tu, maanake itafikia stage yaani tutauawa humu ndani hata bila kujitambua.
Eh, wifi unaongea hivyo kweli? Nimekuomba msamaha jamani wifi.
Sikia dada. Ile ni wazo zuri. Kila mmoja awe na kwake. Sawa? Nataka niishi na familia yangu vizuri.
Oh yeah. Mwamu TV. Mwamu TV. Endelea kutazama Mwamu TV.